Wa Mheshimiwa Mavunde. Tumekubaliana na Mheshimiwa Katibu Mkuu kwamba tutakuwa na mkutano wa management na wakuu wa taasisi wiki ijayo, ambako ndio utakuwa mkutano wa kuweza kujadili mambo yote ambayo tunafikiri kwamba yapo ambayo tumeshaanza kuyafanya kama timu hapa ndani na ili Mheshimiwa Mavunde ayafahamu, lakini yapo ambayo mimi na Mavunde tunayaota. Kwa hiyo ili yaweze kuwa driven ni lazima nyinyi muweze kuwa sehemu ya hiyo vision. Tunaamini kwamba teamwork ndio itakayotusaidia. Leo mmetupokea, sio siku ya nini? Ya hotuba. Tutafanya na kujadiliana siku hiyo Mwenyezi Mungu akitupa uhai. Lakini otherwise binafsi kutoka moyoni ninawashukuru sana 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 watumishi wa Wizara ya Kilimo kwa ushirikiano ambao mmenipa nikiwa naibu waziri hapa ofisini. Nawashukuruni sana. Tumefanya kazi pamoja, tumeshirikiana pamoja. Lakini tuna deni kubwa kwa Watanzania walioko nje. Tuna deni kubwa kwa Mheshimiwa Rais. Tuna deni kubwa la utekelezaji wa ilani. Haya yote in detail tutayajadili wiki ijayo. Msiwe na hofu. I'm a believer of teamwork. Umenielewa? Mimi sina mtu ninayetoka naye nyumbani. Nilowakuta ndio tutakaofanya kazi. Kwa hiyo kila mmoja aendelee na jukumu lake, tutafanya kazi, tutashirikiana ili kuweza kufikia malengo ambayo tumekuwa nayo. Zaidi Mheshimiwa Katibu Mkuu, nakushukuru sana wewe in person. Namshukuru sana Naibu Katibu Mkuu. Lakini vile vile namshukuru sana Profesa Mkenda kwa sababu tumefanya kazi pamoja na bila ushirikiano wa hawa nisingeweza, ingewezekana nisionekane kwamba nafaa kuvaa viatu vya Profesa Mkenda hapa wizarani. Kwa mimi nawashukuruni sana sana ndugu zangu. Tujue tu kwamba dhamana hii tuliopewa na Mheshimiwa Rais kuna matarajio, na matarajio ni ya kuwahudumia Watanzania. Na sisi sote tunaamini kwamba kilimo sio umaskini wala kilimo sio mateso. Kwa hiyo ni wajibu wetu kuweza kwenda kuyafikia hayo matarajio kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Wiki ijayo tukikaa tutajadiliana in detail juu ya kila jambo linalotukabili. Huko nje tuna challenge hizi mbili sasa hivi. Tuna challenge ya hali ya hewa na tuna challenge ya bei ya mbolea. Hivi ni vitu viwili ambavyo vinatukabili kama wizara, ambavyo lazima tuvipatie majibu. Namna gani tunavuka hizi challenge mbili. Kila mmoja kabla ya mkutano wetu wa next week afikiri. Tutakuwa na open discussion ambayo tutajadiliana pamoja ili tuweze kuwa na mwelekeo ambapo tutakapotoka nje tutasema kwa umma kwamba huu ndio mwelekeo na haya ndio mambo ambayo tunataka kuattain kama Wizara ya Kilimo.
Beti sasa na Wasafi Bet upate mseleleko wa siku kuu. Ingia www.wasafibet.co.tz. Wasafi Bet, mkwanja kila bet.